Mtazamaji wa Kilimo TV, hapa ni Bumbwini Mafufuni, ambapo hapa tulipo ni katika eneo la hifadhi. Nyuma yetu tunaona kuna mikoko. Mikoko hii ipo kwa ajili ya kukabiliana na changamoto za mabadiliko ya tabia nchi. Sasa leo kilichotuleta katika maeneo haya ya hifadhi hii ni kuhusiana na kero ambayo inazungumziwa na wananchi wa eneo hili la Bumbwini Mafufuni kutokana na hifadhi yao hii kuelekea kupata athari za mabadiliko ya tabia nchi kwa ile shughuli ambayo inaendelea katika maeneo haya ya uchimbaji wa kifusi. Uchimbaji huu unafanyika kwa ajili ya mradi ya maendeleo ya ujenzi wa barabara. Kupata kujua mengi ambayo yametuleta leo kuhusiana na changamoto hizi zinahusianaje na huo uchimbaji wa kifusi, ungana nami mwanzo hadi mwisho ili kupata kujua kiundani. Mimi Sabra Salum Haris, nyuma ya kamera Musdalifat Ahmed, na hii ni Kilimo TV. Twende tukawasikilize wadau ama wananchi wa eneo hili wana lipi la kutuambia kuhusiana na hiki tulichokiona leo.
Kwa jina ninaitwa Hamisi Chota Hamisi, ni mwanajamii kutoka shehia ya Bumbwini Mafufuni. Nimesimama hapa kuzungumzia athari inayofanyika katika eneo letu hili hapa la Mkoko, na eneo hili ni la hifadhi. Athari inayofanyika hapa ni hawa wakandarasi kuchukua kifusi maeneo mengine, wakaja wakaingiza hapa kufukia huu mkoko. Na hili baada ya kutembelea sisi wanajamii lilituathiri sana, na tena tunaumia sana, na maumivu yetu kufukia huu mkoko sio kwa kitu kingine chochote. Kwa hiyo ndo tukaona tupeleke taarifa idara ya misitu na wahusika wengine wanaohusika na suala hili. Kwa badala ya kuwapelekea taarifa, ndo walipokuja wakatufuatilia na wao wakaona hii athari iliyopitika hapa. Kwa hiyo sisi tunawaomba wakandarasi, hatuwazi kufanya hii kazi, kwa sababu sisi tumefurahi sana kuletwa hawa kutujengea barabara hizi. Kwa hiyo miundo mbinu hii sisi hatujaichukia kabisa, tena tumefurahi kwa nguvu zote, lakini kinachotuumiza kufukia huu mkoko. Kwa hiyo naiomba serikali ilipe kipaumbele hili suala la kufukia hapa ili lisitopishwe kufukia huu mkoko.
Mimi jina langu Idris Saidi Mzee, ni katibu wa kamati ya mazingira shehia ya Mafufuni ambayo ipo jimbo la Bumbwini, wilaya ya Kaskazini B, mkoa wa Kaskazini Unguja. Hapa tulipo tupo katika eneo ambalo kwa kweli mwanzo kabla ya kufanyika hii shughuli inayoendelea hapa ilikuwa ni eneo la bahari kwa ufupi. Na hapa kulikuwa na ukuta mzuri tu ambao Mwenyezi Mungu ameuweka, ni ukuta wa mawe. Lakini huu mradi wa maendeleo unaofanyika hapa, ambapo sisi kimsingi hatupingi maendeleo wala hatupingi shughuli za serikali kuhusiana na ujenzi au kuchukua kifusi kwa ajili ya ujenzi wa shughuli zake mbalimbali. Ila kikubwa sisi ambacho kinatutia wasiwasi kama ni watu wa mazingira kwamba kwanza hapa kama nilivyosema mwanzo ni sehemu ambayo ilikuwa ni bahari, na hapa kulikuwa na ukuta wa mawe ambao Mwenyezi Mungu kaujenga. Ukuta umevunjwa na badala yake kinawekwa kifusi, na hicho kifusi hakikupitia katika lile eneo ambalo mwanzo lilikuwa ni sehemu ya juu, isipokuwa kimeteremka zaidi kiasi ambacho mpaka sehemu ya mikoko imechukuliwa na ufukiaji huo. Lakini pia Sisi wasiwasi wetu mkubwa ni kwamba hichi kinachowekwa hapa ni kifusi. Sasa kifusi hakina uwezo wa kuzuia maji chumvi kiasi hicho. Kwa hiyo tunahisi kwamba iwapo hali hii itaendelea ya kuendelea kuifukia bahari na kuvunja zile ngao ambazo zilikuwepo hapo kabla, athari hii baadaye itakuja kutugharimu, kwa sababu maji ya bahari hayawezi kuzuiliwa na kifusi kama tunachokiona hapa katika eneo lililokuwepo. Hivyo sisi kama kamati ya mazingira haturidhishwi sana na hii shughuli ambayo inafanywa na hawa wawekezaji wetu ambao kwa kweli sisi tulitarajia wangelijitahidi kuhifadhi mazingira na kuona kwamba hali yetu ya mazingira ya kinchi kwa ujumla, eneo letu lipo katika hali ya usalama. Lakini katika hali hii sisi tunahisi kwamba usalama kwa hapo baadaye, ingawa kwa sasa inaonekana kwamba inaweza imejizuia kwa muda, lakini ninavyoelewa mimi, maji ya bahari nguvu zake hayawezi kuzuiwa na kifusi hiki. Kwa hiyo sisi kama wanajamii, wana kamati, wana Mafufuni, tunawasihi basi wajitahidi kuzuia kwenda zaidi katika eneo la bahari, na kama hizo shughuli zinaendelea basi ziweko zaidi katika eneo la nchi kavu na tuepuke kuelekea katika eneo la baharini.
Mimi jina langu Salum Sururu, diwani wadi ya Mafufuni, ambao ni kazi kuu katika kufika hapa ni kusimamia ilani ya CCM pamoja na masheha. Kimsingi kabisa nimefika hapa kupata maelezo na jamii, na mimi ni wajibu wangu kuja kuwasikiliza, na hasusan katika maelezo haya ambayo waliosema haya naungana nayo. Lakini sasa huu ni mradi wetu wa serikali na ni uendelee kama kawaida, mradi ambao tumsifu Rais wetu Hussein Ali Mwinyi kutuendelea maendeleo. Lakini masikitiko yangu na mimi kidogo tu kwamba wanapofanya kazi kama hususan katika kifusi hichi ambacho kichimba hapa, kama maeneo ya kufukia hawana, basi wanafikiri wangetuuliza sisi au na jamii, hichi kifusi tukakipeleka sehemu nyingine ambayo mbadala ya kufukia, lakini kifusi kisiendeleze kufukia hii mikoko, kwa sababu nilipouliza mimi huyu jamaa hapa, msimamizi hapa, anasema mimi kifusi hichi nitaendelea kuendelea kufukia ile eneo la mikoko, na mikoko ambayo ni kwamba inahudumiwa na wenye jamii na wao pia wanapanda, ni rasilimali kubwa kabisa hizi Zanzibar. Kwa hivyo nimekuja hapa kwamba kawaida yetu kuwasikiliza jamii, na mimi nipo hapa kwamba kueleza haya matokeo ambayo yalitokea hapa.
Kwa majina naitwa Mariam Hassan Juma, natokea idara ya mazingira, lakini pia ni afisa mazingira. Tumefika katika eneo hili la Bumbwini ambapo panachimbwa kifusi kwa ajili ya barabara na hawa wakandarasi. Katika eneo hili mimi si mara yangu ya kwanza kufika hapa, hii mara ya pili, na mara ya mwanzo tulipofika hizi hatua zilikuwa zinaendelea, lakini si kwa kasi ambayo tumeiona sasa hivi. Ijapokuwa tulipokuja mwanzo tulikuja na kesi nyingine ambayo ni kasi ya uchimbaji zaidi wa hili eneo, na sasa hivi tumekuja kwa kesi ambayo ya kufukia mikoko katika hili eneo. Tumeona mikoko baadhi yao inaonyesha tayari imeshaanza kufukiwa hapa, na kama tunavyojua hii mikoko tunapanda na ukitoa iliyoota wenyewe katika kusherehekea sie siku zetu za mazingira. Nakumbuka miongoni mwa mwaka katika miaka iliyopita tulikuja tukapanda hapa na imekuwa vizuri, na ndio chanzo cha hii bahari kuwa haifiki baadhi ya maeneo ya wanajamii ni hii mikoko. Lakini kwa sasa na hii kasi inaendelea ya kufukia hii mikoko, baadhi ya sehemu ambazo zina chaneli ya maji zitaenda mpaka kwenye majumba ya watu, na kama tunavyojua bahari ilivyo, inapokwenda kwenye majumba ya watu haiachi salama, siku zote inaanza kubomoa kidogo kidogo, na kabla ya kubomoa kwanza inaanza kupeleka chumvi chini kwa chini. Visima ambavyo vina maji ya baridi vitaanza kuwa na chumvi. Ukitoa hapo tena visima vinafukiwa zaidi. Tumeziona hizo kesi baadhi ya maeneo mengi Ikiwemo Kizimkazi tumeona yeye. Na kwa hapa tulivyoangalia kwa haraka haraka, hili dongo tuliloona limefukia hapa si dongo ambalo limekaa likatolewa hapa. Hili ni dongo la kinongo ambalo limetokana na barabara huko kulikofukuliwa likaletwa hapa, na hili linakuwa lina sumu kali sana ya kuua miti ya baharini, ile tukae tukijua. Kwa hiyo badala ya muda fulani hapa hati mikoko kwanza itapotea, itaanza kubadilika rangi na kupotea kabisa. Sisi kama mazingira, hatua yetu ya awali ilikuwa ni hii, kuja tukaangalia eneo jinsi gani limeathirika, na mpaka sasa hivi hatua ya wao hii wanaloziba hili eneo la mikoko limefikia wapi. Tumeona hatua ni mbaya, kwa sababu nikitazama nyuma yangu hapa, nikiziba kamera kidogo, unaona kwa mbali, unaona maji yale ambapo walipokuwa wanachimba mwanzoni huko ilikuwa maji unaona yako mbali, lakini sasa hivi tukiyatizama hapa, wala huvuti kamera sana, utayaona yako karibu. Maanake kwamba tunafikia, tunakwenda mbele zaidi. Na kwa kulingana na eneo hili, historia yake ya kuchimbwa, hawakuruhusiwa kufanya hivi. Wao waliruhusiwa kuweka usawa tu palikuwa pana mlima, lakini nini walichokifanya? Sawa, tumepata barabara, wamechimbua, tumepata barabara, lakini hichi ambacho kinafanyika sasa hivi ni hatari zaidi ya hicho ambacho kimefanyika hapo nyuma. Sisi hatua ya mwanzo ina maana tuweke kikao na mkurugenzi mkuu wa mamlaka ya usimamizi wa mazingira, tuzungumzie hii hali tuliyoiona. Tukimaliza hapo, tumchukue yule mkurugenzi wetu tumlete aje aone hali halisi inavyoendelea hapa. Tukishamaliza kuona hilo swala, nadhani hatua za awali hizo zitakuwa ni hatua za awali za kuchukua moja kwa moja, maana hizi hatua tulizochukua ni hatua ndogo ndogo, lakini hatua za moja kwa moja ni zile ambazo atatoa tamko mkurugenzi wa mamlaka ya usimamizi wa mazingira, nini ambacho kifanyike, nini ambacho kisiendelee kufanyika hapa. Atatupa ushauri sote kwa pamoja. Lakini kubwa zaidi ninalolisisitiza, hawa watu kila tunapokuja hatupati kuzungumza nao, na sisi tunataka tuwe in touch na wao, ila naamini kama tutachukua hatua madhubuti tunaweza tukaonana nao tukimtumia huyo mkurugenzi.
Kwa majina naitwa Mkulthum Hamis Haji kutoka idara ya misitu, nikiwa kama afisa mikoko. Tupo hapa katika eneo la Bumbwini Mafufuni, shehia ya Mchejuni, na tupo na taasisi tofauti tukishirikiana na wanajamii kutoka shehia hii ya Bumbwini, na tumekuja hapa kwa lengo kuu la kuona athari ambazo zinatokea katika maeneo haya ya mikoko. Kama tunavyoona kuna kampuni ambayo inajishughulisha na ujenzi wa barabara, lakini kwa namna moja ama nyingine hii kampuni katika kuchimba chimba inachukua udongo na kuifukia mikoko yetu, na sisi kama taasisi husika ambayo ni idara ya misitu kupitia Wizara ya Kilimo tumechukua jitihada tofauti katika kulidhibiti hili swala, ikiwemo kupeleka barua kwa kampuni husika hii ya Olfin Group kusitisha hili swala la utupaji wa takataka na huu udongo katika maeneo ya mikoko. La mnamo tarehe 12 mwezi wa 12 tulipeleka hiyo barua, lakini kwa bahati nzuri au kwa bahati mbaya tunaona bado hii hali inaendelea, na tukikumbuka kwamba mikoko ni kitu ni sehemu, ni ecosystem ambayo viumbe vingi vya baharini wanaitegemea, lakini pia wanajamii wanaitegemea. Sasa tukiliongelea hili swala la athari ambazo zinatokea kutokana na kuiharibu hii miti ya mikoko, ni athari nyingi sana, ikiwemo mazalia ya samaki ambayo yapo katika haya maeneo yatapotea, kwa hiyo uzalishaji wa samaki utapungua. Lakini pia kiuhifadhi, tukikumbuka sasa hivi tunaendea kwenye masuala ya uuzaji wa kaboni. Kwa hiyo mikoko ni miti ambayo inahifadhi kaboni nyingi sana. Kwa hiyo tukiendelea kuiharibu hii miti, hata hiyo kaboni yenyewe tutakuwa hatuivuni, yani haitopatikana kwa wingi. Kwa hiyo kupitia swala hili tukaliona lina uzito mkubwa, hata jamii husika ya ambayo inaishi maeneo haya ya Bumbwini wakaona hili swala kwao ni linaleta athari kubwa, ikiwemo ya kimazingira, lakini pia ya kijamii, kwa sababu hata haya maji ya pwani sasa hivi yatakuwa yana kasi kubwa kuja katika maeneo ya juu, na wanajamii wenyewe wameshaanza kulalamika vipando vyao tayari vimeharibiwa.
Maji ambayo ya chumvi yanatoka kutoka baharini kuja juu huku yataleta athari kubwa, kwa sababu kuna maeneo ambayo tayari yako wazi na hayajafukiwa. Kwa hiyo wimbi kubwa la maji litatoka kutoka baharini kule kupanda juu. Kwa hiyo hii tayari ni athari kwa wanajamii, lakini pia kwa viumbe ambavyo vinaishi katika haya maeneo. Kiukweli hili swala limetuathiri kiasi chetu sisi taasisi za serikali, lakini pia na jamii husika ambayo inakaa katika maeneo haya, na njia nyingi tumeshazichukua ikiwemo ndio kuwatumia barua hii kampuni kulisitisha hili zoezi la utupaji wa udongo, lakini pia kuondoa huu udongo ambao wameuweka hapa kuupeleka sehemu nyingine, hili eneo lijirudi katika hali yake ya kawaida.
Mtazamaji wa Kilimo TV, nimekuambia twende tukasikilize ni kipi kimetuleta hapa. Tumeona ni jinsi gani kifusi kinachimbwa, vile vile vifusi ambavyo vinatoka huko katika barabara vinaletwa katika maeneo haya kwa ajili ya kufukia mikoko. Tumepata kuwasikia wadau na wananchi wa eneo hili, vile vile afisa kutoka idara ya mazingira na afisa kutoka idara ya misitu ana lipi la kutuambia. Wadau na wananchi wa hapa wamesema hawapingani na juhudi za serikali katika ujenzi wa maendeleo ya barabara, ila wanaomba kuzingatiwe ili kupunguza zile athari ambazo zitaweza kupelekea maji ya chumvi kupanda juu, kuleta athari kwa wananchi vile vile katika makazi yao. Sisi Kilimo TV tunakuwa tunakuhabarisha kuhusiana na kilimo, umwagiliaji, maliasili na mifugo, na leo tumekuja katika sekta hii ya misitu. Umepata kujua jinsi gani athari hizi zitakuweza kutokea na vipi wanatakiwa wazidhibiti. Kwa leo hatuna la ziada. Mimi Sabra Salum Haris, nyuma ya kamera Muzdalifat Ahmed. Usiache kufuatilia Kilimo TV. Kilimo TV, ukombozi kwa mkulima.